Naam, bila shaka hujambo na karibu sasa katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami Omari Katanga. Harakati za usajili zikiwa zinazidi kushika kasi kwa klabu mbalimbali hapa nchini, zikiwa zinatoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya wachezaji na kukaribisha wachezaji wapya kwenye kikosi vyao, lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba, wao wameendelea kuvutana kuhusiana na suala la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuongezewa mkataba. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanahitaji Chama aongezewe mkataba kwani bado ana mchango mkubwa kwenye timu yao, lakini wengine wakionyesha wazi kabisa wametosheka na huduma ya Chama kwa misimu kadhaa aliyokaa hapa nchini.
Huwezi kumuondoa mtu kama Chama, utampata wapi? Na unamuondoa mtu kama Chama, yet unaleta watu wapya. What if wasipo click at a time? Hamna kitu tutakuwa tumefanya. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naona Chama anastahili sana, haijalishi ana umri mkubwa, Chama anatuofa vitu vingi ambavyo hamna mchezaji mwingine anaweza kutoa.
Huyu ni mchezaji wangu bora wa muda wote. Napenda kuwa na mchezaji wangu bora muda wote kwa sababu ya outstanding, lakini kwa vitendo ambavyo tunavyosikia, manake sina ushahidi ile pase 100%, ila kwa asilimia chache ninavyosikia huwa anasumbua sana viongozi wakati wa usajili unapokaribia, anakuwa anashinikiza sana mambo kadhaa kadha, nidhamu inakuwa ndogo. Kwa hiyo binafsi tunapofikia mpaka hapo, kwa mimi natamani aondoke ili tufanye reshuffling mpya.
Ni viungo wachache sana wa design hii kuonekana Afrika. Clatous Chota Chama haitakuwa maamuzi sahihi kuachana na Simba Sports Club kwa sababu bado ni kiungo ambaye ana impact kubwa kwenye klabu yetu, bado ni kiungo ambaye anaweza akatupa matokeo chanya zaidi kwenye klabu yetu. Hili swala la kuhusishwa na kwenda upande wa pili ni swala ambalo ni la kawaida, ni jambo ambalo limezoeleka kila msimu. Chama anasainiwa Young Africans, lakini bado anacheza Simba Sports Club.
Nadhani mchezaji yote aliyokuwa katika klabu ya Simba ni mchezaji bora na kitu bora lazima kizungumziwe. Ndio maana Chama huyu alitakiwa na RS Berkane na tulimuuza, lakini mara nyingi wenzetu wanamzungumzia Chama kwa maneno, ila sio kwa kumnunua. Sasa maneno yao yanawapa pressure mpaka wana Simba wengine. Simba tuna utaratibu wetu na tuna kamati ya usajili. Kama wataona anafaa kubakia klabu yetu basi atabaki. Kama wataona mchango wake wa msimu uliopita hayuko sawa ataondoka.
Naona Mwamba wa Lusaka ni mchezaji ambaye bado upande wa Simba tunamhitaji sana, kwa sababu tukianza na uwezo wake, performance yake uwanjani, lakini pia kwa wakati huu sijaweza kuona attacking midfielder kama Clatous Chota Chama. Uwezo wake wa kupiga zile key passes, pasi ambazo zinawafungua mabeki, pasi ambazo zinaweza zikafungua ukuta wa timu pinzani. Yeah, sioni mtu mwingine obvious kama Clatous Chota Chama. Na nitaumizwa sana na matokeo ya kumwacha Clatous Chota Chama kwa sababu hatuna inside 10 wa aina hii kwa sasa.
Chama aondoke kwa sababu kwanza kashaka muda mrefu sana pale. Alafu ukishakaa na mchezaji siku nyingi kama hivi anaweza kaletea hata jeuri hata wale wengine akawapoteza poteza. Kwa hiyo unaweza kukaa na mtu anacheza mpira lakini muda mwingine anaweza kaamua kuharibu hata wale wengine waliokufanyaje, waliokuja juzi au wanaotaka kusajiliwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa mimi mawazo yangu bana, kwa Chama kwa sasa hivi muda wake umeshafika wa kuondoka. Wala siumii kama mwana Simba, niko free kabisa, aende hata Jangwani, aende wapi, lakini ni muda wake sasa hivi huu umeisha, aondoke.
Baadhi ya mashabiki wa klabu za Simba na Yanga mkoani Shinyanga wamesema msimu ujao wa ligi kuu ya NBC 24-25 utakuwa wenye ushindani mkubwa kuliko msimu uliopita, huku wakiwashauri viongozi wa klabu zao kufanya tathmini ya vikosi vyao na kufanya usajili wa wachezaji watakaoleta tija kunako klabu.
Kwa timu inayokuja, especially tunazungumzia Yanga, itakuwa ni timu bora zaidi kwa sababu kulingana na tetesi za nanili tunavyozisikia za usajili, itakuwa ni timu bora zaidi. Hatujajua sasa wenzetu watakuwa wamejipanga vipi kwa msimu ujao.
Eneo la katikati hilo nategemea lifanyiwe maboresho zaidi. Ukiangalia mchezaji wa katikati ambaye tunamtegemea muda wote ni Aucho. Kama ukiangalia kipindi cha nyuma kwenye klabu bingwa, Aucho alivyokuwa amepata majeruhi kidogo, nafasi za katikati pale ziliteteleka. Kwa hiyo nadhani hilo eneo la katikati likifanyiwa mabadiliko itapendeza zaidi.
Msimu wa 2024-25 na hakika tunaanza vizuri, na hata ikiwezekana makombe yote sisi tutabeba kutokana na usajili jinsi tunavyofanya. Nafikiri wenyewe nyinyi mnaona au na baadhi ya mashabiki wanafuatilia Simba jinsi inavyofanya mashabiki inavyofanya usaili wake sasa hivi.
Inatafuta wachezaji wazuri, wachezaji ambao wapo kwenye form.
Mashabiki wa Yanga hapa jijini Dar es Salaam wamesema kimya chao kina mshindo mkubwa kwa kuwa wao hawabomoi kikosi chao bali wanarekebisha sehemu zenye mapungufu, na hivyo kuanzia tarehe mosi ya mwezi ujao maboresho ya kikosi yataanza kufanyika. Pia mashabiki hao wameongeza kuwa endapo mchezaji kama Clatous Chota Chama ataongezeka kwenye kikosi chao, basi litakuwa ni jambo jema, kwani kiwango chake na uzoefu aliokuwa nao utasaidia kwenye michuano ya kimataifa kunako msimu ujao.
Letu sisi Yanga iwe klabu kubwa barani Afrika, tuwe klabu tishio kama wanavyotishia Zamalek, Mamelodi au na zaidi. Kwa hiyo ili ufikie level hizo inahitaji kweli uwe kiongozi, akili yako iwe timamu kweli, sio uwe mtu wa chupli chupli. Kwa hiyo kwa kuwatoa hofu tu wananchi, niwaambieni tu ukweli, kila kile tunachokihitaji sisi kinakuja, sio kama katajwa Chama, katajwa Dube, katajwa nani, katajwa nani. Yule ambaye sisi tunamhitaji atakuja, na hakuna timu yoyote hapa Tanzania yenye uwezo wa kumnyang'anya mchezaji Yanga.
Yaani vyuma vyote vile ambavyo tunavihitaji sisi tunavipata, tunapata raha. Raha hii tunayopata sisi, wenzetu upande wa pili huko wanalia na tusalimiani. Yaani kwamba vipi? Hata kuangaliana kwa kuviziana, ni rafiki yangu kabisa, lakini mtani, lakini anakuangalia kwa kukuvizia. Kwa maana tu anajua wewe utatuonesha kidonda. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, kwa timu hii kwa kiuhalisia kwa sasa hivi inayokuja ni hatari. Yaani kupigwa mtu 10 kawaida tu. Lakini kiuhalisia yani nafikiri kabisa yani mwaka huu nafikiri ukianza tu yani na sisi tutachukua kombe.
Baba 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 baba, si nisemeje sijui. Mwamba wa Lusaka huyo hapa. Mwamba wa Lusaka Prince Dube, aso Dube. Na anasema nani? Bwana, hatari tupu. Yaani ninaposema hatari tupu nini? Pale mbele patakuwa kama kuna ubwabwa fulani, yani mchanganyiko na biriani. Unakutana na Pakoni, unakutana na Aziz Ki, mfano ndo Chama huyo hapa huyo. Alafu pale kuna sijui anaita mtoto wa mwanamfalme sijui. Mfano sio kweli. Huu ni mfano.
Mimi nakutengenezea tu formula ya Chama na Pacome. Chama anaweza kaondoka na wachezaji watatu, Pacome akaondoka na wachezaji watatu. Katikati ya uwanja wanabaki wachezaji wangapi? Wanne. Wanne. Haya, kule Dube anacheza na nani? Aziz Ki anacheza na nani? Hapo tumemaliza. Kwa hiyo nikisema jana yanafurahisha, namaanisha kuna goli zitapatikana zaidi hata ya 10. Kwa sababu kama mtu mmoja anacheza na wachezaji watatu na wawili wachezaji sita, wanabakia wanne. Wanne wanaweza akacheza na wachezaji 8 uwanjani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo majibu yangu yapo wazi.
Kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC, mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Morogoro wameushauri uongozi wa timu yao kufanya maboresho katika eneo la ushambuliaji ili kukifanya kikosi chao kuwa bora zaidi ya msimu uliopita.
Washauri waongeze nguvu kwenye upande wa ushambuliaji kwa sababu msimu unaokuja tunaenda kimataifa. Kwa hiyo wakiongeza nguvu kwenye sekta ya ushambuliaji tutakuwa tunapata matokeo mazuri zaidi.
Ningeweza kuwashauri kwenye maeneo makuu matatu. Eneo kubwa la kwanza ni eneo la defenders. Kwa sababu tunaenda kimataifa zaidi, tunategemea kuwa na safu nzuri hasa kwa upande huu wa defenders kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba yale makosa madogo madogo ambayo yanafanywa na defenders wetu basi tunaweza kuweka clear kwenye engo hiyo. Lakini sehemu nyingine ya pili, nafikiri pale katikati Aucho, Mudathir, akina Mkude, akina Sure Boy wako vizuri sana, lakini tunahitaji package nyingine kama ya Aucho ili sasa kuona namna gani tunamsaidia Aucho apate backup nzuri ili kuweza kuona namna gani anaimarisha timu pale katikati ya dimba lile la wachezaji wa Yanga.
Kwa ushauri wangu waboreshe eneo la ushambuliaji kwa sababu Yanga hawajawahi kukosea kwenye scouting yao. Wako vizuri na ukizingatia wanaenda Champions League, ushambuliaji ni jambo la msingi sana, wakaboresha ile eneo. Yanga hawajawahi kukosea kwenye chaguo. Machaguo sahihi waga wanayo. Kwa watakaopewa thank you wasibabaike wala wakafadhaika, kwa sababu ndo kazi zenyewe. Yaani kuagwa ni kitu cha msingi na kupokelewa ni kitu ambacho ni cha msingi.
Bondia Nassib Ramadhani maarufu Man Pacquiao ametamba kuibuka na ushindi dhidi ya Juma Ramadhani maarufu Juma Choki katika pambano la Dar Boxing Derby litakalopigwa Juni 29 katika uwanja wa Posta Kijitonyama, Dar es Salaam.
Watu hawajui tu kwamba Juma Choki role model wake alikuwa ni mimi, na muda mwingi alikuwa anaomba kucheza na mimi ili apate vitu vingi. Na nilichopenda na ninachompendea Juma Choki, anapenda sana kujifunza. Kwa hiyo yani licha ya kuwa ananifuatilia na bado anataka nikamfundishe kwenye ringi. Kwa hiyo na mimi sio mchoyo wa kuwafundisha mabondia wa Tanzania. Mimi nipo kwa ajili ya Watanzania kuwapa vitu ambavyo wanahitaji. Kwa hiyo sasa namwahidi Juma Choki atapata darasa zuri kutoka kwa Pacman. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo yeye ajiandae tu pamoja na mashabiki zake wote kuja na peni na daftari kwa ajili ya kunote vitu, kwa sababu usipokuja na hivyo vitu nitakuwa sijakufundisha kitu.
Yani kwa Nasibu hii ni kazi ndogo sana. Yani I swear nasema sijipi moyo. Yani hakuna pambano gumu kama pambano ambalo Nasibu alienda kupigana Guinea Conakry na pambano ambalo alienda kucheza Norway. Na hakuwa na maandalizi ya kutosha, lakini alipigana na bondia mkubwa alikuwa na nyota 3.5. Lakini alikula kibano cha kutosha. Si umeelewa eh? Na pambano ambalo alienda kupigana Norway. Lakini mbali na hapo, naamini yeye anachukulia kwamba anachosema yule mtoto kwamba yeye ni king of the ring. Lakini anachukulia kwamba Nasibu kashapigana mapambano mengi. Nasibu hakuwa na management ya kufanya asimame. Nasibu ndo muda wake wa kusimama. Nasibu bado ni bondia mkali kwa Bongo hapa, sidhani kama kuna bondia atampiga Nasibu. Yaani hilo swala afute. Mimi sitaki kumtisha chochote, lakini nakwambia ukweli.
Naam, kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi. Tarajia tena hapa kuja kuendelea na makala ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omari Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena sasa tuendelee na makala ya Mshikemshike Viwanjani. Bado uko nami Omari Katanga. Kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC pamoja na chama cha marefa Tanzania ATPBRO kwa pamoja wamesema maandalizi ya pambano la Dar Boxing Derby yanaenda vizuri na kumpongeza promota Meja Selemani Semunyu kwa kuandaa mapambano makali na yenye ushindani mkubwa.
Naamini kila kitu kiko poa na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona mambo yote yanaenda sawa kwa sababu kamisheni ipo na kama kuna any emergency kamisheni itasimama, right? Kwa hiyo tu kama refari ambaye wamepewa dhamana ya kusimamia pambano, tunawatakia kila laheri na tunaamini kazi itakuwa nzuri, na vijana tunaamini wamejitengeneza vizuri kwa sababu tunaona tambo zao. Kwa Semunyo lazima nimpe pongezi kwa sababu sio pambano la kwanza anaandaa lenye dabi, lakini ni mtu ambaye kila pambano analofanya anaweka buti ya kike. Kwa hiyo congratulations bro, unafanya kazi nzuri, ila naendelea kukuomba kama promoter wetu ambaye unaaminika sana, sio nasema referee, mabondia pamoja na serikali kwa ujumla, kwa sababu kazi zako mara nyingi zimekuwa hazina mbambamba, lakini pale penye makwazo urekebishe. Lazima tuwashukuru wenyewe, ndio wadhamini wetu wakubwa kwenye industry. Amini bila Azam sisi tusingeweza kufika hapa na kuonekanika ngumi ni kubwa, ina muonekano mzuri, sijui watu wanaona kuna pesa nyingi, sijui takataka kibao, watu tunajulikanika sana, watu tumekuwa tunafanya kazi ngumu. Yote ni kwa sababu ya Azam. Lazima tuseme congratulations kwa sababu ya nini kusema hongera kwenu. Amini mnafanya kazi ngumu ambaye watu walijaribu. Tunaona kazi watu walijaribu ambazo ni TV kubwa kubwa, ndogo na za kawaida. Kazi ni ngumu, lakini mnamudu kutokana na ueledi wenu na nidhamu ya kazi. Kwa hiyo lazima tuseme asante kwa Azam TV. Mashabiki, wadau, lazima tuseme karibuni. Sisi watu wa ngumi tunawakaribisha sana wale ambao wataweza kuja kwenye ukumbi, lakini kwa wale ambaye wako nyumbani wanunue ving'amuzi.
Ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania umeonyesha maonyesho ya picha kwa mabondia wasichana nchini, yani Queens of the Ring, yenye lengo la kuwavutia wasichana kupenda mchezo huo. Mabondia walioshiriki katika onyesho hilo ni pamoja na Leila Macho, Halima Bandora, Tatiana Ezekiel, Warda Suleiman, Zulfa Macho, Mariam Maligisa, Stumai Muki, Jessica Mfinanga, Nasra Msami, Ferichi Mashauri, Sara Alex, Sandra Mohamed pamoja na mwamuzi Pendo Njau. Akizungumza, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania amesema baada ya kufanya maonyesho hayo katika nchi za Ulaya na Amerika, na sasa wamekuja Afrika wakianzia Tanzania katika jiji la Arusha na sasa Dar es Salaam.
To have this exhibition here in Dar es Salaam because we trust the partners in Tanzania. We know how they are working hard to advance the cause of women. The commitment of President Samia is really wonderful. We saw it last month in Paris on the 14th of May when President Macron and President Samia launched together.
Kwa niaba ya shirikisho tumefarijika sana na tamasha hili au tukio hili ambalo kiujumla limekuwa kama sehemu ya kuweza kuwa empower au kuwawezesha wanawake katika mchezo wa ngumi, na tunatambua kuwa tuna changamoto kubwa sana hasa katika wanawake katika mchezo wa ngumi. Huwa wanajitokeza, lakini mara nyingi pia wanaishia njiani na wanaobakia ni wachache, na tuna imani na tunashukuru kupitia exhibition hii itaweza kuwa empower wanawake zaidi kuweza kuendelea kujitokeza, lakini pia kuweza kutekeleza zile ndoto zao ambazo wanazo katika mchezo wa ngumi.
Nimefurahi kufika hapa kwa wanawake wote, yaani imenifanya nione kwamba kile ninachokifanya kinaonekana na watu wanakichukulia kwa kikubwa zaidi. Kama umeamua kufanya kitu fulani, fanya. Usije ukasema kwamba oh, mimi nikifanya kitu fulani sijajua kwa mbeleni itakuwaje, lakini ukiamua, kuna watu wanaangalia lakini hatuwajui sisi. Kuna watu wanafuatilia lakini sisi hatujui. Kuna watu wanafikiria vitu vikubwa kwa ajili kwa wanawake wenye vipaji lakini sisi hatujui, ila wanaangalia juhudi ya mtoto wa kike ambaye anaendelea kupambana kutoka moyoni. Cha kuwashauri tuendelee kupambana kweli. Kama una kipaji kifanyie kazi, kama unasoma soma kwa bidii.
Mashindano ya UMISETA yamefikia tamati hii leo mjini Tabora, huku serikali ikiahidi kuboresha miundombinu ya michezo katika shule teule zipatazo 56 ili kuongeza tija zaidi katika sekta ya michezo hapa nchini. Aidha, katika mashindano hayo mkoa wa Mwanza umeibuka kidedea kwa ushindi wa matokeo ya jumla katika michezo yote iliyofanyika kunako mashindano ya UMISETA ya mwaka huu. Taarifa zaidi hii hapa inasomwa na Juma Kapipi.
Mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA yamechukua takriban majuma manne. Ya UMISETA nayo imefikia tamati, yakijumuisha michezo ya aina mbalimbali kuanzia soka na hata ngoma za asili.
Tunajivunia mafanikio katika sekta ya elimu, michezo na sanaa.
Akifunga mashindano hayo ya UMISETA, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Adolf Ndunguru amesema serikali imekusudia kufanya maboresho makubwa katika sekta ya michezo nchini.
Serikali ya awamu ya sita itaendelea kuboresha miundombinu ya michezo katika shule teule 56 nchini. Aidha, imeanza maandalizi ya kujenga shule mpya za amali 100 zitakazojumuisha shule za amali za michezo. Lengo ni kuendelea kuboresha na kuweka mazingira mazuri ya michezo na sanaa nchini kwa ajili ya kuandaa wataalamu na wanamichezo mahiri.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia alikuwa ni mmoja kati ya waliohudhuria katika mashindano hayo, na hapa anaeleza umuhimu wa mashindano ya UMISETA.
Wachezaji wetu waliocheza kwenye timu za vijana sasa hivi 70% tayari wanaocheza timu ya taifa tumewatoa huku kwenye UMISETA na UMITASHUMTA. Kwa hiyo sisi tulishajua toka zamani kwamba ni sehemu ambayo tunavuna vipaji, lakini pia tunatengeneza mashindano mengine ya under 17 na under 15 ya mikoa kwa wasichana na wavulana. Lakini tutaangalia jinsi gani tutaifanya vizuri kwa kushirikiana na TAMISEMI ili aweze kuleta tija zaidi.
Aidha, katika mashindano hayo ya UMISETA, mkoa wa Mwanza umeibuka mshindi wa kwanza katika matokeo ya jumla kwa michezo yote iliyoshirikishwa.
Na ndio maana naweza kusema kwamba timu 15 kuingia robo finali tulikuwa tumejiandaa kwa kiasi kikubwa, lakini kiujumla mashindano yalikuwa ni magumu Ambapo binafsi naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, lakini tulijiandaa vizuri pia.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wadau na wapenzi wa soka mkoani Mtwara wameaswa kuwakumbuka na kuwasaidia watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum ili waweze kutimiza ndoto zao. Mwenzetu John Kasembe kutoka Mtwara anaripoti.
Katika bonanza la Jenga Furaha lililowakutanisha wababe wa timu mbili ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani, JS ilikubali kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya iPhone, mchezo uliokuwa ukihamasisha kuchangia watoto yatima.
Tunashukuru mchezo umeisha salama, ila tumepoteza kwa mchezo wa leo. Naamini toka tumeanza hili bonanza hatujawahi kupoteza.
Hizi mechi huwa zinatujenga kipindi hiki ambacho mapumziko ligi haziendelei. Kwa hiyo kipindi hiki tunacheza hizi mechi ili kujiweka sawa kimwili tusibweteke.
Katika timu yetu ni timu ambazo zimejengwa, ni wachezaji ambao wamejenga kutoka timu tofauti tofauti za Mtwara. Kwa hiyo ni pia ni chachu ya ukuaji wa mpira wa Mtwara.
Tumejipanga kufanya mara kwa mara. This time tunafanya kila mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Taasisi ya Jenga Furaha ndiyo iliyoandaa bonanza hilo lililotanguliwa na tukio la kutoa msaada wa vifaa vikiwemo vyakula kwa watoto yatima.
Sisi katika mazingira ambayo tunaishi tunatambua kwamba kuna jamii inahitaji mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kutambua au kuthamini umuhimu wao katika jamii ambayo tunaishi, tukaamua kuanzisha kampeni hii ambapo tumekusanya michango kutoka kwa watu mbalimbali.
Tunapenda kuwapa moyo kwa hichi kitu tulichokifanya leo, tunawapa moyo kwamba bado tuko nao pamoja na hii sio itaishia hapa, bado ni endelevu.
Tumewaletea kitu kidogo, ila tulikuwa tunaomba sana kwa mtu atakayeguswa, kwa sababu sisi tumejitahidi kulingana na uwezo wetu ndo tumefikia hapa tulipofikia, lakini tulikuwa tunaomba sana kwa mtu mwingine atakayeguswa ajitahidi kuwakumbuka watoto.
Huu ni mwendelezo wa kampeni ya taasisi ya Jenga Furaha iliyoanza kuwatambua watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu na kuwasaidia. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam Sports.
Naam, kwa taarifa hiyo basi tunasema tuna la ziada katika makala haya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omari Katanga na uwe una siku mwema.